Umetoka?
Mbeya kwenye baridi kali huko.
Baridi kali.
Kwa baada ya kupata maelekezo nikaja hapa nikaeleza shida zangu.
Ngoja nikuulize kidogo, uliijuaje juaje hii kampuni hii?
Hii hapa nikutana nayo Facebook.
Mm. Facebook.
Eh, eh, eh.
Aha. Kwenye Facebook. Baada ya kukutana kwenye Facebook ni kitu gani ambacho ukachukua namba?
Nikachukua namba.
Kulikuwa na contact.
Yani baada ya kukutana nayo Facebook nikaangalia maelezo yake huko anaeleza da Janeth.
Mhm. Mhm.
Nikafuatilia, nikakutana na changamoto ambazo ninazo mimi mwenyewe.
Ndio.
Ikabidi nimtafute.
Mhm.
Na uzuri huo wakati nipo hapa Dar es Salaam.
Aha.
Nilipomtafuta kanielekeza, kweli nikaja.
Ndio. Mhm.
Nilipofika hapa kaniona, nikaeleza changamoto zangu, akanipeleka kwenye mashine kunipima, kweli mwenyewe nikajiogopa.
Mhm. Ngoja kwanza, mashine.
Eh,
Kwenye mashine alikuambia kitu gani?
aliniambia hivi, kwanza wewe unapopaka mafuta ulishacheki ngozi yako kwamba ni aina gani?
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hapana.
Ina maana mashine ndio inaokujulisha wewe uko katika hali ya ngozi yako iko vipi na matatizo yako yako vipi.
Eh, na matatizo
Asante.
na matatizo yako yako vipi?
Mhm.
Kwa hiyo nilivyomuelekeza kwamba mimi sijawahi jua kwamba mimi ngozi yangu ni aina gani.
Tena baada yake. Mhm.
Kwa hiyo ndo akanielekeza nitakiwa uingie kwenye mashine nikafanya.
Ina maana katika maisha yako wewe ulikuwa pengine ulikuwa mkijipaka tu lakini hujui.
Sijui. Saa ingine unakuta unapaka, sasa mbona ngozi ukipaka unakuwa safi tena hivyo wanawake.
Mhm. Mhm. Ina maana kama ni mwanadada ambaye umepata matatizo kama hayo, pengine imetokea matatizo yenyewe yametokea kutokana na hivyo kusikia mitaani kwa dawa hii nzuri au hiki kizuri, ukaanza kutumia na kikakuletea matatizo. Je, sasa hivi kama ni dada ambaye tayari umepata hiyo matatizo na umejitibu, kwa wenzio unafikiria unaweza kuambia kitu gani?
Kwa wengine kwa kweli mimi nawatoa ushauri kwamba yani tusikurupuke kutumia vitu pasipo kujua kwanza ni nini chanzo au nini tufanye kabla ya kutumia hicho kitu.
Aha. Kwa vile unawashauri kuwa waje Fair hapa na waje waonane na mtaalamu na wa ngozi ambaye anafanya analojua, habahatishi kwa njia nyingine.
Wa ngozi. Habahatishi kwa kweli. Kwa sababu kwa jinsi tu mimi nilivyokuja, yani kwanza hata wanangu, shahidi dadangu huyo hapa.
Mm.
Tena huyu ndo ambaye namtumiaga saa ingine nikiona uma sadari nimeona mafuta fulani.
Unajua sie mwanzo tulikuwa hatujajua, hatukuchukua jina lako hasa. Wewe jina lako wapi na unatoka wapi?
Mimi naitwa Fide Peter, natokea Mbeya.
Mm. Asante, mimi narejesha tena kwa mhudumu wa hizi huduma, kwa sababu na mimi ni mteja vile vile. Tulikuwa tukibadilisha maneno au maelekezo ya mazuri ambayo tunapata kutoka Fair. Mm?
Sasa hivi leo au
Mm. Sasa baada ya muda wote huo narudi tena kwako baada ya muda
Kuja shida gani?
nilikuwa na shida ya visunzua sana sana na ngozi ilikuwa imeungua sana.
wote. Ndio. Mm-hmm. Lakini sasa hivi baada ya kupata matibabu hapa imeondoka yote.
Visunzua hamna, ulinitibu vile vile, yani hata ule unguo ukawa unapungua.
Mm-hmm. Umeonekana hata samani. Mimi napenda sana kutania, nafikiri shemeji yangu huko alipokuona mwanzo na sasa hivi anasema he, sasa mke wangu amerudi tena katika ile
Nilikuwa siwezi mimi hata kutoa kuvaa miwani hata yani hivi kutoa dakika ngapi nilikuwa siwezi kabisa. Lakini sasa hivi naweza nikashinda hata bila miwani.
mm. Mm.
Vizuri kabisa.
Ana umependeza sana.
Nashukuru.
Mm. Asante asante.
Asante.